Mwenyekiti wa kikosi kazi cha wanawake Bipapu, jana nikimtania sana, tulikuwa tunatoka safari ya Kaskazini B, nikimwambia kesho tunakwenda kuadhirika, akaniambia kazi mbona? Naam, kazi tumeiona. Ndugu katibu wa Task Force, kaimu naibu katibu mkuu wa chama, napenda kwa namna ya pekee nimtambue mama yetu mlezi wetu tuliachiwa, Mama Awena Sinani Masud. Tunakupenda sana mama yetu, sana sana. Tukikuona wewe tunamwona mzee wetu uko mbele pale. Kwa hivyo usituchoke wala usichoke. Na vile vile natambua uwepo mamangu Mama Zainab Omar. Huyu mamangu kwa maana zote mbili, kwenye chama na kifamilia vile vile, mke wa marehemu Zainab Mpanga. Na pia nisinyime haki yake, maanake akiwepo pia anatupa raha. Mke wa makamu wa kwanza rais Mama Zainab. Tunafurahi, tulitaka kaka katuletea na dada yetu vile vile. Kwa hivyo tukiwaona wawili hawa tunapata nguvu. Au hamfurahi mkimwona Mheshimiwa Zainab vile? Mnampenda? Hebu mpigeni makofi kama mnampenda. Na viongozi wengine wote na wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu, Mola mtukufu asiye na mshirika, ambaye katuamsha tukiwa hai na wazima, na leo tuko hapa na furaha namna kama hizi. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda umekwenda sana, na ningependa makamu akapata fursa, sababu mkutano huu ni wake. Kwa hivyo badala ya kuzungumza kwa urefu, mimi nitazungumza kwa ufupi sana. La kwanza, pamekuwa na maneno mengi sana wiki hii, maneno mengi sana. Kisa nini? Watu wamesemwa na wao hawataki kusemwa. Sasa moja la jumla nataka kuambia, kama mtu kachagua kazi ya siasa, basi kusemwa ndio chakula chako kiwe. Sisi mnavyotuona hakuna lilobakia. Kama angekuwa mfano marehemu mzee wetu Maalim Seif, kuna tuso lombakishia? Kuna tuso lombakishia? Lakini mlimsikia hata siku moja Maalim akinuna kwa sababu kasemwa? Kwa sababu alikuwa mwanasiasa alopikwa akapikika. Lakini na sisi wengine vile vile tumepata kwa kiwango chetu. Hakuna matusi ambayo hawajatukana. Lakini hata siku moja tukisema tunapeleka mbele makombora yetu, ujumbe wetu. Kwa hivyo moja ni wahusie wote walioshughulishwa, kama umeamua hili, jitayarishe kisaikolojia kila wakati. Inawezekana tulikaa kimya tukakuachia fungate, maana baada ya harusi huwa na fungate. Sasa harusi siku 7 hii tumewaachia muda wa kutosha. Lengo lilikuwa mtu atanabahi, lakini bahati mbaya hatuoni, tunaona maneno tu. Na sisi tunatambua sisi waungwana bwana, Na mtu akitaka kujua uungwana wetu akamuulize Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume. Mpaka leo tumemweka pahala kama ambavyo tulimweka Maalim Seif kwa sababu ya ukweli wake, lakini tulipoamua kupiga mstari akatuonesha ukweli na akaweka rekodi. Mnakumbuka nyinyi, tuliandamana sote nchi hii, mbele yetu akiwepo mwenye kutaka urais kwa niaba yetu, tulimkubali kuwa kiongozi wetu marehemu Maalim Seif. Katuongoza, tumeandamana kwamba katiba ifanywe marekebisho, tumuongezee Dr. Amani Karume miaka miwili akamilishe kazi ya maridhiano. Umesahau? Huo ndio ukweli wetu tukimkubali mtu. Kaweka rekodi kiongozi pekee wa serikali wa nchi ambaye wapinzani wake wameandamana kumtaka abakie. Sio wale wapiga debe wanataka kujipendekeza, unaweza kuwa upande wako ule ule uliotoka. Kwa hivyo huo ndio ukweli wetu. Kwa hivyo wangetuonesha ukweli, wangetuona sisi tumetangulia mbele, ndio kawaida yetu. Lakini mengine sawa, nasema mpaka mtu ajipange sawa, lakini kila dalili inayoonyeshwa haituoneshi mwelekeo mwema. Tunyamaze? Na kuulizeni kina mama, tunyamaze? Nyie mtaridhika tukinyamaza sisi? Kuna taasisi muhimu katika nchi zinazosimamia haki na ndio tunapigania kelele sisi. Sasa tungeona hapo unatuteulia DPP, tunajiuliza huyu asimamia haki? Unatuteulia aliyokuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi uliotufanyia hujuma na kuengua wagombea wetu uchafuzi wote, leo anakuwa ndo kaimu jaji mkuu, tunyamaze? Unatuteulia kamishna wa polisi aliyosimamia vipigo katika nchi, tunyamaze? Sasa haya kweli yanaashiria maridhiano? Tukisema inakuwa nongo. Ungetuonesha ungwana, na bahati nzuri tumekuletea kiumbe akili yake ina chaji zaidi ya masaa 24, Mheshimiwa Othman Masoud. Kweli ingelikuwa unataka mawazo, hatuamini kama ungetuteulia watu hao. Lakini kama hiyo haitoshi, unaingiza, unafanya mabadiliko katika mawaziri, unaingiza serikalini watu ambao walisimama hadharani kweupe kwamba wao wanapinga maridhiano, wao wanapinga serikali ya umoja wa kitaifa. Halafu tunyamaze? Halafu tuaminishe kwamba una nia njema. Nimefurahi jana nimesikia akasema vitendo vitajibu. Vitendo ndio hivyo. Sisi hatujasema kwa sababu ya maneno, vitendo vyako ndio hivyo. Na katika hili nasema wala sisi tuna matatizo. Hajachelewa, anayo nafasi ya kujirekebisha akarejesha imani. Jana niliwaambia nilipokuwa Bumbwini, na hapa naomba nirejee kama sasa kuchukua muda mrefu tena. Zanzibar yamepita yote yaliyopita, na hapa kikatiba tunatakiwa tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Hii serikali ya umoja wa kitaifa maana yake kupiga kelele, hawajatufanyia hisani sisi. Kinyume chake sisi tumewafanyia hisani wao, kwa sababu tungekuwa na uchaguzi kweli, serikali hii ingekuwa inaongozwa na rais kutoka ACT Wazalendo. Tungekuwa na mawaziri wengi kutoka ACT Wazalendo. Na baada ya yote tufanyie, sisi wengine tuko hospitali tumevunjwa vunjwa, anakuja marehemu Maalim hospitali ya Rahma, hatumjui Mazrui yuko wapi wakati huu.
Naye anachezea vipigo alikokuwepo na wenza vijana wetu takriban 40. Aliniuliza marehemu Ali, kawatoa watu wote kwenye chumba. Jussa, tumemaliza hali hii umeiona, si uchaguzi huu. Tukiletewa barua ya kutakiwa kushiriki katika serikali, nini ushauri wako? Nikamwambia Maalim, twende katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sikujali nilofanyiwa, tumetizama picha kubwa ya nchi, tumetizama hilaki ambayo watu walikuwa wanapitia. Kamshauri mmoja tu, kaambia watu wetu najua, maana sikia, kesho utakuja kugeuziwa kibao, rudi ukawasikilize, uwatake maoni yao.